Ni jambo gani sasa hili ndugu zangu Waislamu? Ala wa huwa au wahiya ibadatu llahi, ala wahiya ibadatu llahi wahdahu la sharika lah. Manabii wote, mitume wote, Allah alipowatuma, da'wa yao, ulinganizi wao, wito wao wa kwanza kwa viumbe wa Allah ulikuwa ni kuwaita waja waje wamtambue Allah ukweli wa kumtambua, waje wampwekeshe Allah ukweli wa kumpwekesha, wamwabudie Allah peke yake pasina kumshirikisha na kitu chochote. Allah hayo kayathibitisha katika Suratu Nahli pale aliposema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, hakika kila umma tuliwapelekea mtume ili awaambie nini, ili awaitie nini, ili awalinganie nini, lengo ni nini? Ani'budu llaha, ani'budu llaha wajtanibu taghut. Kauli mbiu ya kila mtume, kauli mbiu ya kila mtume, wito wa kila mtume kwa watu wake. Mitume wote walikuja kuambia watu wao, watu wangu, njoeni mumwabudie Allah peke yake, njoeni mumpwekeshe Allah na wala msimshirikishe na kitu chochote. Walidhalik Allah katika Suratul Anbiya wakati anamtuma mtume wa mwisho, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alimwambia nini? Alimwambia, wama arsalna min qablika min rasul, na hatujatuma kabla yako mtume yeyote, illa nuhi ilaihi, isipokuwa tumekuwa ni wenye kumpa wahyi aende akawalingania watu wake jambo gani? Annahu la ilaha illa ana fa'budu.